Mtazamaji wa Global TV, ni wiki nyingine tena, ni juma lingine tena tunakutana katika kipindi cha matukio. Kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji wetu kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yametokea ulimwenguni kote kwa wiki nzima. Jina langu naitwa Lucas Masungo. Tafadhali uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaelekea moja kwa moja nchini Marekani ambapo rais wa 41 wa Marekani George Herbert Walker Bush ameagwa rasmi katika maziko yaliyofanyika katika mji mkuu wa Marekani Washington DC na kuhudhuriwa na marais wa awamu mbalimbali wa nchi hiyo pamoja na wageni wa kimataifa na viongozi wa bunge wa chama tawala na upinzani. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA kwa taarifa zaidi.
Viongozi wa kisiasa wametoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Marekani wa 41 George W. Bush ambaye mwili wake umewekwa katika ukumbi wa makao makuu ya bunge Rotunda mjini Washington. Aliyekuwa mshirika wa karibu wa Bush na waziri wa mambo ya nje James Baker, makamu wa rais wa zamani Dick Cheney na waziri wa mambo ya nje wa zamani Colin Powell ni miongoni mwa viongozi waliotoa heshima za mwisho kwa George Bush aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 94. Kiongozi walio wengi katika Senate Mitch McConnell amesifia huduma ya Bush kwa taifa wakati alipokuwa hai, akieleza kumbukumbu wakati wa uongozi wake alipokuwa balozi katika Umoja wa Mataifa, mjumbe maalum nchini China, mkurugenzi mkuu wa shirika la kijasusi, makamu wa rais na akiwa rais. McConnell amemsifia marehemu Bush kwa kuheshimu sheria na kutekeleza haki yake kwa hekima bila hasira. Spika wa bunge Paul Ryan amemsifu marehemu na kumtaja kuwa mtu mashuhuri, mzalendo, mnyenyekevu na aliyechangia pakubwa katika kuleta uhuru wa watu wa Marekani. Maiti ya George Herbert Walker Bush imewekwa katika ukumbi wa bunge la Marekani Capitol, ambako raia wa kawaida watapata fursa ya kumpa heshima za mwisho. Jumatano ni siku ya maombolezi ya kitaifa ambako ibada maalum itafanywa kumwaga Bush. George Bush atazikwa Alhamisi Houston, Texas katika maktaba yake.
Mtazamaji, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na sasa moja kwa moja tuelekee huko nchini Kongo ambako tunaambiwa wanawake ndio wamekuwa waathirika wakuu wa mlipuko wa hivi karibuni wa ugonjwa wa Ebola kutokana na hulka ya wao kuwa ndio wasaidizi wakuu wa familia zao. Tujiunge na mwandishi wa shirika letu kutoka VOA akiripoti kutoka nchini DRC Congo.
Hapa ndio karibu tunavyoweza kumsogelea mtoto mwenye umri wa mwezi mmoja anayeitwa Benedicte. Ana ugonjwa wa Ebola na amekuwa hospitali kwa wiki 3 akiwa ametengwa katika eneo hili la plastiki kwenye hospitali ya Beni, mji ulio na watu takriban nusu milioni mashariki mwa DRC. Mama yake alikuwa na Ebola na alikufa wakati akijifungua. Zaidi ya watu 400 wamegunduliwa kuwa na Ebola tangu mwezi Agosti katika eneo hili. Hali hii inafanya mlipuko huu kuwa wa pili kwa ukubwa katika historia baada ya Ebola kuua watu 11,000 huko Afrika Magharibi mwaka 2013 na 2016. Huu ni mlipuko wa 10 kutokea DRC tangu mwaka 1976 wakati Ebola ilipogunduliwa huko Kongo kwa mara ya kwanza.
I think
Umekuwa ni mlipuko mbaya sana hapa Kongo. Hii sio siri.
Kinachoshangaza ni jinsi ugonjwa ulivyosambaa. Wakati huu zaidi ya 60% ya kesi ni wanawake. Alisema hayo mratibu wa masuala ya afya katika serikali ya mkoa.
Toutes les analyses faites démontrent.
Uchunguzi wote uliofanyika unaonyesha kuwa ugonjwa huu unawapata wanawake zaidi. Idadi kama hii inashtua. Ni kweli kwamba kesi za wanawake ni za kawaida kuliko wanaume.
Dr. Bate amekataa kubashiri ni lini ugonjwa huo utaisha, ingawa maafisa wa mashirika ya kimataifa wamesema kuwa inaweza kudumu kwa miezi 6 mingine. Wataalamu wa afya bado wanafanya utafiti kwa nini mlipuko huu umewapata wanawake zaidi na watoto.
So now we can only guess.
Kwa hiyo sasa tunaweza tu kukisia, na moja ya hisia ni kwamba wanawake ndio wauguzi wa watu walio wagonjwa nyumbani. Kwa hiyo kama mwanafamilia ameugua, nani anayemhudumia? Kwa kawaida ni mwanamke.
Wengi walioathiriwa pia ni wafanyakazi wa afya.
Sont des douleurs énormes.
Maumivu yalikuwa siyo ya kawaida na ni ya muda mrefu. Kichwa kuuma, kuharisha, kutapika, kukosa nguvu mwilini, ilikuwa ni mbaya sana.
Kwa wale walioathiriwa, njia ya kurejea katika hali ya kawaida ni ndefu na ni ya upweke.
Hivi ndio karibu mtu anaweza kufikia wale waliotibiwa hivi karibuni bila kuwa na vifaa vya kujikinga. Kurejea katika hali ya kawaida ni vigumu, mwanamke huyu anaeleza akiwa umbali wa mita 4. Lakini kama watoto wake walivyoweka wazi, Ebola haiwezi kuwavunja moyo. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika.
Mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo kutoka huko nchini DRC Congo, sasa tupate mapumziko mafupi, na tukirejea nitakuwepo hapa kuendelea kukujuza na matukio duniani. Tafadhali ubaki nasi. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na bado tukiwa tumesalia huko nchini DRC Congo, ambapo wiki hii mgombea urais wa jamhuri hiyo ya kidemokrasia ya Congo Martin Fayulu anasema kwamba yeye ndiye aliye na suluhisho na matatizo yanayokumba DRC na ameahidi kuifufua kiuchumi, kijamii na kisiasa nchi hiyo ya Afrika ya Kati yenye utajiri mkubwa wa madini, lakini ambayo raia wake wanaishi kwa umaskini na ukosefu wa usalama. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wa shirika wetu VOA akiripoti kutoka Congo.
Mgombea urais Martin Fayulu amefanya misururu ya kampeni mashariki mwa DRC katika sehemu kadhaa za Beni, Butembo na Goma. Fayulu anayeungwa mkono na Jean Pierre Bemba na Moise Katumbi ameendeleza kuhimiza wafuasi wake kutokubali matumizi ya kompyuta katika uchaguzi. Fayulu anataka wafuasi wake kuitisha karatasi za kupigia kura wanapowasili katika kituo cha kupigia kura na kukataa kabisa wanapoambiwa kunakiliwa na mashine za kompyuta. Muungano wa Fayulu, Bemba na Katumbi unaahidi kuweka makao makuu ya kijeshi Beni ili kukabiliana na ukosefu wa usalama, kuimarisha huduma za afya na elimu. Eve Bazaiba ni mmoja wa viongozi wa kampeni ya Martin Fayulu.
Ni sharia njo inasema bia bulletin de vote, haiko sisi. Si tunanyangua ni shauti vile kwenye inaandikwa kusharia. Maana yake sharia ya machaguzi inasema hapana machine à voter ni bulletin de vote, lakini haiko ile njo itatupa shie sida ya pasipo kwenda kuma election.
Ni Eva, mmoja wa wasimamizi wa kampeni ya Martin Fayulu. Fayulu amekita kambi Goma kwa mara ya pili baada ya kufanya kampeni zake katika mji huo jana jioni. Goma inakabiliwa na ukosefu wa usalama kutokana na mashambulizi ya waasi wa Allied Democratic Forces ADF.
Na tukiachana taarifa hiyo kutoka DRC Congo, na sasa moja kwa moja tunaambiwa baada ya kuishi miaka mingi katika hali ya mashaka, wakimbizi wa Senegal walioko Guinea Bissau wameanza kupewa vitambulisho. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka Guinea Bissau.
Ibrahima Ingo alitoroka kusini mwa Senegal mwaka 1992 kutokana na hali ya ghasia kwenye eneo la Casamance. Tangu hapo amekuwa akiishi Pelundo karibu na mpaka wa Guinea Bissau na Senegal. Hii ni mara ya kwanza atajiandikisha kupata kitambulisho chake cha taifa kama raia wa Guinea Bissau.
Ni muhimu sana kwa sababu inaturuhusu sisi kutembea kwa uhuru Guinea Bissau.
Karibu mwaka mmoja Guinea Bissau ilipotangaza kuwa itatoa uraia kwa wakimbizi wote wa Senegal katika mipaka yake, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limeanza kuandikisha takriban wakimbizi 10,000 wa Senegal walioko nchini humo. Wengi wao kama vile Ibrahima waliwasili zaidi ya miongo miwili iliyopita. Tangu mwaka 1982 kulikuwa na wimbi la Wasenegali waliotoroka ghasia ya Casamance zilizosababishwa na mzozo baina ya serikali na wakazi wa Casamance waliotaka kujitenga.
Avant d'être naturalisé,
Kabla ya kupata uraia walikuwa na hali ngumu ya maisha, kuweza kupata ajira au kumiliki ardhi, na pia ni vigumu kutembea kwa uhuru. Kuna baadhi yao waliotaka kusafiri, lakini kama ni mkimbizi ilikuwa ni vigumu kupata hati za kusafiri pia.
Licha ya kuwa na ukosefu wa fursa za kiuchumi, wakimbizi wanasema wakazi wa Guinea Bissau wanawakaribisha.
Mwaka wa tatu au wa nne tangu tulipowasili, walitupa sehemu ya msitu kulima na kupanda mbegu za korosho. Hii ilituruhusu kuboresha maisha yetu Guinea Bissau.
Huku dazani za watu wakiwa wamejipanga mstari kujiandikisha, Pelundo Amidiata anaeleza kuhusu vibali vipya vinamaanisha nini kwake na familia yake.
Kama huna vitambulisho vinavyoruhusu kufanya kazi, unahudumiwa kama mgeni. Hutokuwa na matatizo kama utakuwa na vitambulisho vya kufanyia kazi.
Awali serikali ya Guinea Bissau ilikuwa inatoza dola 1500 kwa mtu kwa ajili ya utaratibu wa kujiandikisha. UNHCR imefanikiwa kuzungumza nao na sasa kumekuwepo na punguzo na watu wanalipa dola 257. Sasa uandikishaji na usajili unafanyika. Miaka 27 baada ya Diata kutoroka kijiji chake, anaweza kuita Guinea Bissau nyumbani. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika.
Na mtazamaji, na sasa tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi cha matukio, turejee hapa hapa Afrika Mashariki ambako ni huko nchini Kenya, ambapo tunaambiwa vijana wenye vipaji mbalimbali vya sanaa wamepata nafasi ya kukuza vipaji vyao kupitia kituo cha Swahili Pot, kituo ambacho ni maalum na kina dhamira ya kukuza vipaji vya sanaa. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA akiripoti kutoka jijini Nairobi.
Swahili Pot Hub ni kituo cha kiteknolojia kinachowasaidia vijana kukuza talanta zao katika nyanja mbalimbali. Karibu na jumba la kihistoria la Fort Jesus, kituo hiki kilianzishwa mwaka 2016. Pembezoni mwa Swahili Pot ni makavazi ya kitaifa. Pamehifadhiwa historia ya eneo la pwani na pia tamaduni za wapwani. Hapa Swahili Pot vijana wengi ni wabunifu na wenye bidii na wanakabiliana na ukosefu wa ajira.
Nafikiri wakati tulikuwa tunazindua moja ya zile sehemu, nafikiri ilikuwa ni Nairobi Garage, ndio pale nikawa naambia lile kongamano, kwa nini twafanya kila kitu Nairobi na mitandao imeanzia Mombasa, because Mombasa ni bora zaidi.
Unapotembelea kituo hiki utawakuta vijana wamezama katika shughuli zao. Hawa wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kuigiza, hawa nao wanajihusisha na uandishi wa majarida ya mitandaoni. Kuna wale wenye ubunifu wa fasheni, sanaa kama vile ushairi, uimbaji na kadhalika. Wanapata uwanja maalum wa kuonyesha talanta zao. Sio sanaa pekee, hata wale wataalamu wa teknolojia ya kisasa wanapata fursa ya kufanikisha ari zao. Zaidi ya vijana 200 walioko katika taaluma kadhaa wa kadhaa wamenufaika na Swahili Pot. Kituo hiki cha kipekee mjini Mombasa kimechangia mabadiliko makubwa tangu kilipoanzishwa. Miradi kadhaa inadhihirisha hilo. Tech Kids Africa, Pwani Techno Girls, Mwalili Exclusive, Malaika Kids Fashion ni mifano tu.
Nilikuwa niko na idea ya kufanya stories za video na kufanya graphics na kuziweka katika mtandao, lakini idea nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Wakati nilipojiunga hapa, nikakutana na watu ambao nilikuwa na wahitaji. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Kwa mambo ya event, most of the time kukitokea event, sisi wenye at least tuko hapa kwa Swahili Pot ndo tunakuwa considered.
Vijana wanapojishughulisha hapa Swahili Pot wanaepuka mojawapo ya tatizo kubwa linalokumba eneo la pwani ya Kenya, utumizi wa mihadarati. Kuhakikisha kituo hiki kinawavutia vijana, internet inatolewa bure. Jukwaa maalum la sanaa limejengwa hapa. Fursa za kipekee pia zinatolewa kwa vijana wa kike kujihusisha na masuala ya sayansi na teknolojia kupitia mradi wa Pwani Techno Girls.
Shule 13 za wasichana tumewahusisha katika project nyingi ambazo tunafanya. Pia tuliweza kuja Swahili Pot Hub tulipopewa mwaliko kwamba hii sehemu ni ya vijana ambao wako na projects zao.
Ingawa takwimu za kitaifa kuhusu ajira zinadokeza kuwa kati ya vijana watatu mmoja hana ajira, kuna matumaini kuwa vituo kama Swahili Pot vitatoa nafasi zaidi kwa vijana kujitambua na kujiajiri ikiwa watasaidiwa. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Mtazamaji, bila shaka umejionea namna ambavyo vijana wakipata nafasi ya kuweza kukuza vipaji vyao huko jijini Nairobi. Na mpaka kufikia hapo niseme nimefikia tamati ya kipindi cha matukio kwa siku ya leo. Mimi naitwa Lucas Masungu. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, katika Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Mpaka juma lijalo niseme siku njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.